Hatuwezi, hakuna siku watu wote watakubali kuwa chama moja. Wengi wanaweza kuwa chama moja, wengine chama ingine, lakini hata katiba yetu inasema Kenya is a multi-party republic. Na wale wanakumbuka, wanajua ilituchukua karibu miaka zaidi ya 10 na kitu tukipambana na serikali ya siku hizo ndivyo tupate vyama vingi. Sasa imeandikwa kwa katiba, hakuna siku ingine Wakenya watakubali kuzuiliwa kuwa na vyama vingi. Kwa hivyo tunasema wacha vyama viwe, ndio kila mtu awe mahali, sio sababu umekosa chama ingine. Ukiingia na Kenya utaingia sababu unapenda kwa roho yako. Ukiingia chama ingine utaingia sababu unapenda na roho yako, sio kulazimishwa. Sisi kama viongozi wa Mount Kenya tulisema mambo nne iko kwa fikira zetu, yale tunaweza kuangalia wale wanaomba kiti ya rais. Mambo ya security ni mambo inasumbua kila Mkenya na inatusumbua hapa Kirinyaga, inatusumbua Mount Kenya. Security yako wewe na mimi na security ya mali yetu, na sio mali imekaa Kirinyaga, mali pahali popote Kenya. Kila Mkenya anataka usawa kwa ugawaji wa rasilimali na kwa maendeleo, na hiyo ni jambo tunasikia kila mtu akiongea. Kila Mkenya anataka usawa kwa uwakilishi katika bunge la kitaifa, katika serikali, katika nyadhifa mbalimbali, tunataka usawa. Kila mtu anataka kuona ya kwamba ile environment anayoifanyia kazi iko sawa wakati wowote, ndivyo uweze kujiendeleza. Watu wetu ni watu wa bidii sana, na hiyo bidii serikali ikipatiana security na environment ile itawezesha mtu kufanya kazi, hiyo maendeleo na nchi yetu itakuwa, Kirinyaga yetu itakuwa, region yetu na Kenya mzima. Hiyo ndio mambo muhimu na ndio mambo inafanya tushikane. Sikia youth wakisema wanataka inclusivity, disability wamesema inclusivity hata kwa bajeti, na wanalia wamewachwa nje. Na kila Mkenya na kila Mkirinyaga anataka kuwa ndani na sio nje. Mjue nyinyi ndio mko na kifunguo ya kufungulia hiyo mambo. Mkichagua viongozi wale wanaweza kudeliver. Na county sio governor peke yake. County ni governor na MCAs. Kenya loses about 1/3 of its budget to corruption. So anybody who wants to improve Kenya, the first work is to fight corruption.
Mola ametujalia kuwa pahala fulani kijiografia. Kuna jirani hapa kaskazini mashariki nje Somalia. Mnajua hii furugo kuhusu mpaka majini kati ya Kenya na Somalia inatishia miaka ijayo kuleta vita kati ya Somalia na Kenya. Lazima mkifikiria kutafuta kiongozi awe mtu mwenye anaweza kufahamu what are the dynamics of international maritime law. How would you protect Kenya interests? How would you rise beyond your tribe and say, I am ready to be brave to sacrifice the life of our children to protect Kenya? Kutoka mwaka 1963 hadi mwaka wa 2013, deni la Kenya la umma limekuwa limepanda mpaka ikafika shilingi trilioni 1 na bilioni 300, 1.3 trillion dollars, shillings. Kama serikali inaanza kupunguza kukopa pesa kutoka kwa bank, riba itapunguka na wafanyabiashara watakopa hiyo pesa. Na katika taifa, mfanyabiashara, mkulima, mwekezaji ndiye anaendeleza taifa, si a tax master. Development comes with the money in the hands of an investor, not in the hands of the tax authority. KRA is not supposed to compete with mwekezaji wa kitaifa.